Nitalisoma neno la Mungu, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 11 mstari wa 28 hadi ule wa 31. Mathayo Mtakatifu 11 28 hadi 31. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Amen. Naomba mkae. Leo ni siku ya maombi kwa dunia nzima, maombi yanayoongozwa na wanawake dunia nzima. Neno hili ambalo nimelisoma ni neno kuu ambalo litatumika kwa dunia nzima katika siku hii ya kuadhimisha maombi ya dunia. Wapendwa katika Bwana, huu ni wito ambao tunaitwa sisi sote na Bwana Yesu. Anasema njooni, njooni kwangu mimi Bwana Yesu, njooni ninyi nyote, habagui. Yeye akiita anaita watu wote, anaita masikini, anaita tajiri, anaita watu wa kati, anaita warefu, wanene, wembamba, anaita Waislamu, wapagani, wote wanaohitaji kumfuata, anaita kabila zote bila kubagua chochote. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mtu anajua amebeba mzigo wa namna gani. Mizigo ambayo tunapaswa kupeleka kwa Yesu ni mingi sana, na kila mtu amebeba mizigo yake. Kuna mtu hapa amembeba mtu moyoni mwake, kisa alimtukana. Kuna mtu amembeba mtu kwa sababu alizuia nafasi ya mtoto wake kupata ajira. Kuna mtu amembeba mtu kwa kuwa alimchumbia akamwacha. Kuna mtu amembeba mtu kwa kuwa amezaa mtoto wa nje ya ndoa. Kuna mtu amembeba mtu kwa kuwa hajaleta chakula kwenye nyumba cha familia. Kuna mtu amebeba mtumishi kwa kuwa hakumtendea yale aliyotegemea kutoka kwa mtumishi. Kuna mtu amebeba vitu vingi sana, ile ni mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini leo kuna wito wa Bwana wetu Yesu Kristo, na anatuita sisi wote pamoja na mizigo yetu tuliyobeba. Anasema njooni kwangu mimi ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Hakuna mahali pengine penye pumzisho la nafsi. Hakuna mahali pengine penye kutua mizigo. Hakuna mahali pengine unapoweza kupata raha nafsini mwako ila ni kwa Yesu Kristo pekee. Kwa Yesu anaweza akageuza uchungu wako ukawa furaha. Anaweza akageuza machozi yako yakawa furaha. Anaweza akageuza maumivu yako yakawa shangwe. Anaweza akageuza mauti yako ikawa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu huyo ndiye ambaye anatuita. Anasema njooni kwangu ninyi nyote bila kubagua. Igizo ambalo limefanyika mahali hapa linaonyesha huduma ya Yesu Kristo, lakini linaonyesha huduma ya mwanadamu. Tunaona kabisa ile huduma ya mwanadamu. Siku moja nikiwa mazoezi mahali fulani, wakati nilikuwa mazoezi, alikuja mtu mmoja akauliza, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Adamu Haji, kama mlikuwa mmemsikia. Adamu Haji. Akawa anauliza, namtafuta Adamu Haji. Adamu Haji wakati huo kwenye usharika alikuwa ameshika chata sana kwa ajili ya ile shuhuda. Kwa hiyo watu walikuwa wanavutwa na shuhuda zile. Namtafuta Adamu Haji. Akamwambia Adamu Haji hauwezi kumkuta hapa kwa Leo una shida gani? Akanambia nina mgonjwa anasumbuliwa na mapepo. Nikamwambia okay, sasa wewe unataka mtu aponywe, Mungu amponye, au unamtaka Adamu aje? Akasema namtaka Adamu aje. Nikamwambia hata angekuja nani, kama unamtaka mtu hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kutua mizigo ya mtu, anayeweza kuponya mtu ni Mungu mwenyewe kupitia mtu, sio mtu anaponya. Haleluya. Tusije tukajisahau alafu tukabaki na mizigo yetu kwa kuwa tunafuata watu, hatumfuati Mungu. Kwa kuwa tunaamini watu, hatumwamini Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Mwaka 2016 nikiwa mazoezi ya uchungaji nilifanya mkutano wa Injili mtaa unaoita Kisima cha Mungu, ambao ni usharika niliokuja kupangwa baada ya kumaliza chuo, na nilialikwa na idara ya wanawake usharika ule. Tukaenda tukafanya mkutano, na walinijua kwa kupitia msiba. Walinikuta msibani, nikahubiri, wakavutiwa, wakaja wakanialika. Nikaenda nikafanya ule mkutano. Namshukuru Mungu alitenda mambo makubwa sana. Kuna mtoto alitembea ambaye mimi aliletwa mbele, nikamwekea mikono, nikaomba, nikamaliza, nikafunga ibada, mimi nikaondoka. Alafu sikutafuta kilichoendelea huku nyuma. Siku hiyo nimepangwa kwenye ule usharika, kaja mama mmoja ananikimbilia, amefuatana na mtoto. Akaniambia, binti yako huyo hapa, mtoto wako huyo hapa. Mimi nikawa namshangaa, nikajua mtoto wangu kivipi? Akaniambia, ukumbuki mchungaji, huyu mtoto nilihangaika naye miaka 5. Nimeenda kila kona inaitwa ya maombi. Lakini siku ile kwenye ule mkutano mtoto alitembea mpaka leo.
Amen.
Na mpaka leo ni nani? Ni mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupeleka mzigo wako kwa Mungu, peleka mzigo wako kwa Mungu. Mungu atafanya. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini ukienda mahali kwa kuwa unamfuata fulani, utabaki na mzigo wako. Utabaki na shida yako. Utabaki na mahangaiko yako. Na wala Mungu hashei utukufu na mwanadamu. Kwa hiyo hawezi kuachilia nguvu zake ili uweze kupokea neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, soma nami neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ule mlango wa 5. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umeupata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 34. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa katika Bwana, kichwa ambacho kinatuongoza katika siku hii ni somo la Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunamuona mtu huyu ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 34, amelala pembeni mwa birika akisubiri malaika atibue maji, ili yakitibuliwa yanachemka, anayewahi kuingia katika birika anapona ugonjwa wake. Lakini mtu huyu amekaa mahali pale miaka, hakuweza kuingia katika birika lile ili apate uponyaji. Hakuna aliyemsaidia kumweka katika birika. Hakuna aliyeponywa naye akasema, kwa kuwa nimeponywa basi ngoja nisimame karibu na huyu aliyelala hapa muda mrefu, maji yatakapotibuka basi nimweke katika birika. Kila aliyekuwa akiingia kwenye birika akipona anakimbia, na kila aliyemkuta amelala pale, hata kama yeye ana nafuu, anamruka, anawahi kwenye birika, anapona ugonjwa wake, anaondoka. Na ndio maana leo Biblia inatuonyesha wazi kwamba mzigo ulioubeba hakuna mwanadamu ataweza kukutua. Kama walishindwa kumsaidia aliyelala chini miaka yote, lakini pengine yeye alikuwa na tatizo dogo, akamruka, akakimbilia, akaponywa, akaondoka. Hata wewe ukimtumaini mwanadamu atakuruka, atakuacha hapo. Akikusaidia atakusema, akikusaidia atakuteta, akikusaidia atakupiga vita, atajiinua kama amekusaidia. Yuko Yesu Simba wa Yuda ambaye hashindwi na jambo lolote. Yupo Yesu anayenguruma ambaye anasema, wataka nikutendee nini? Wataka kupona? Wataka kutua mzigo? Oh, njoo kwangu nikupumzishe. Yuko huyo Yesu anasema nawe leo, njoo kwangu nikupumzishe. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umepita kwenye mapito kwa muda gani, leo Yesu yuko anakuambia njoo kwangu, wewe unayesumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitakupumzisha. Haleluya. Alikuwa ameteseka kwa muda mrefu. Anamwambia Yesu, sina wa kunitia birika. Wakati maji yanapotibuliwa, mwingine anawahi mbele yangu, mimi nimebakia hapa nikihangaika. Bwana Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uondoke. Hiyo njia unayopitia ya mateso, Yesu anasema iko mwisho wa mateso, hautateseka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16:24. Injili ya Mathayo mlango ule wa 16 mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema, Injili ya Mathayo 16:24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajitwike na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe nafsi yake, ajitwike msalaba wake anifuate. Pendwa mtu wa Mungu, hakuna mtu yoyote anayeweza kukuokoa kwenye mateso ulionayo. Hakuna mtu anayeweza kukutoa kwenye hilo pito ulilo nalo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuiponya ndoa yako ukawa na amani. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuponya watoto wako wakaondoka kwenye bangi na pombe. Hakuna mtu yoyote anayeweza kugusa hilo pito unalopitia. Hakuna mtu anayeweza kukutoa, lakini yuko Yesu anayesema mtu anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake. Ni lazima moyoni mwako uamue kujikana. Wale waliokuwa wakiigiza hapa waliamua kuhangaika kwenda kwa manabii wakitafuta kutabiriwa, wakitafuta kupata msaada kwa mwanadamu, lakini mizigo yao iliwang'ang'ania. Anasema ujikane nafsi yako, ujikane umfuate. Ni lazima ifike mahali ujikane. Anasema ujifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ujifunze kwangu. Ukijifunza kwa Yesu katika pito unalopita, hautavaa roho ya kulipa kisasi. Ukijifunza kwa Yesu katika pito unalopita, hautarudisha mashambulizi. Ukijifunza kwa Yesu katika pito unalopita Bali utajitia nguvu ukiamini kwamba yuko atakayekuvusha mbele yako, hata kama pawepo na bahari kubwa kiasi gani. Kama aliweza kuuzimisha maji ya bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapita, baadaye maji yakajaa, maadui zao wakafa kwenye maji. Hata wewe anaweza kukuondoa katika pito hilo na maadui zako wakazimia kwenye maji ambayo wewe amekupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Ila anasema atakaye kunifuata mimi ajikane nafsi yake. Ni lazima ujikane nafsi yako, uamue kuachana na dunia, uamue kuachana na umbea, uamue kuachana na majungu, uamue kuachana na yote ambayo ni chukizo kwa Mungu, uamue kumtafuta Kristo ukipeleka shida yako msalabani. Na unapopeleka shida yako msalabani, hata yule aliyekuwa mwizi, hata wale ambao walikuwa ndio wametenda dhambi, waliostahili kuangikwa mtini, Yesu aliangikwa nao mtini, lakini yule aliyenyenyekea akashuka, bado Yesu alimwambia leo hii utakuwa na mimi mbinguni. Haleluya! Kwa hakuna mzigo ambao Yesu anashindwa kukutua, ila ni namna gani ambao umejikana nafsi yako ukaamua kubeba mzigo wako ukamfuata Yesu. Mzigo wa kwanza ambao unatakiwa ubebe ni mzigo wa dhambi. Kuachana na dhambi, kuachana na dhambi, kuacha uasi, kuacha uovu, kuiacha dunia. Dunia haitakupeleka mahali popote, dunia haitakusaidia, dunia haitakuvusha. Lazima ukubali, ni heri dunia ikutenge, lakini Kristo akushike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akikushika mkono, hakuna chochote ambacho kitashindikana kwako. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, msalaba wako ni upi ulio nao, uliokulemea leo, ili ulete kwa Yesu. Una msalaba ambao umekulemea, unaweza kuuleta kwa Yesu. Pengine unatamani kuacha pombe, uwezi, kiu inakuvuta. Pengine unatamani kuacha uzinzi na uasherati, lakini uwezi. Kwa Yesu inawezekana. Ikane, amua, kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana kwake. Hata kama amekuwekea vikao, hata kama anakunenea mabaya, hata kama amekutumia lirola kukataliwa, hata kama amekuchimbia mashimo, ukileta kwa Yesu hayo mashimo yataondoka na kila mlima waliofanya utaondoka, maana yeye ndiye peke yake anayeweza kukuondoa katika shida ulionayo. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Neno la Mungu linasema hivi, mstari ule wa 26, Yohana 12 anasema, mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Na amesema mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaangalia ni kwa namna gani unamfuata Yesu, ni kwa namna gani unatamani kumtumikia Mungu, ni kwa namna gani unamtumikia Mungu. Utumishi huko wa aina tofauti. Anayefanya usafi ni mtumishi, anamtumikia kwa njia hiyo. Anayetoa fedha yake ikafanya jambo lolote la kanisa, amemtumikia Mungu kwa njia hiyo. Anayeimba anamtumikia Mungu kwa njia hiyo. Anayeombea watumishi, anayelibeba kanisa kwa maombi, anamtumikia Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna namna moja au nyingine unamtumikia Mungu, lakini anasema anayenitumikia na anifuate. Lakini njia ya kumfuata amesema ujikane nafsi yako unifuate. Kwa ili utumishi wako ujulikane kwa Mungu na atimiza ahadi aliyoisema atakuheshimisha, ni lazima uanze na nafsi yako. Kwa maana anasema mtu akinitumikia na anifuate, mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ili Mungu akuheshimishe, lazima uanze kushughulikia nafsi yako, ili nafsi yako imtii Kristo, nafsi yako isimame kwa Kristo, nafsi yako imtangaze Kristo, maisha yako yamtangaze Kristo. Kila anayekutazama amuone Kristo ndani yako. Wakimwona Kristo ndani yako, hakika Mungu atajidhihirisha na atakuheshimisha kama anavyosema kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema anifuate, na ili umfuate Mungu lazima ujikane nafsi yako, lazima uachane na dunia, ni lazima ukubali kuvua utu wa dunia ukavaa utu wa ndani wa Kristo, ili pale alipo na wewe uwepo, pale alipo Kristo na wewe ukiwepo, anasema atakuheshimu. Akikuheshimu lazima atakuondolea mapito, atakuondolea magonjwa, atakuondolea vita, atakuondolea shida, maana anatamani kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna watu wanatamani heshima, lakini wakati huo wanaposhatamani heshima hawamheshimu Mungu. Sasa ili Mungu akuheshimishe upate heshima, ni lazima ushughulikie nafsi yako. Mungu akipata kibali ndani mwako, na wewe utapata kibali kwa watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu, mpe Mungu moyo wako, mpe nafsi yako, mpe mawazo yako, mpe matendo yako, mpe kila kitu ambacho unacho. Ukimwachia Mungu akutawale, shida ulio nayo itakuwa shida yake, mateso ulio nayo yatakuwa mateso yake, mapito unayopitia yatakuwa mapito yake, naye atakuheshimisha tu mahali ambapo ulikuwa utegemei. Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12 1 hadi 12. Neno la Mungu linasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango walilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mbele chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Nyororo yake ikafunguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako, ukafanye hivyo. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akaondoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba ni maono, anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chumba cha kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Naye alipobisha mlango na lango, kijakazi jina lake Roda akaja kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii tunamuona Herode akiamua kulitesa kanisa la Mungu. Aliamua kuwaua watumishi wa Mungu. Aliamua kufunga wengine gerezani ili kuwaumiza na kusudi kuwaua pia. Lakini tunamuona Mungu aliye hai akimpigania na kumtetea Petro akiwa gerezani, akimlinda na hata kumfungua na kumtoa katika gereza bila yeye kuwa hata na juhudi za kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kama ameweza kufungua minyororo ya Petro akiwa gerezani, ameweza kufungua milango iliyofungwa, hata akawapita walinzi waliokuwa wakilinda, na hata akamtoa Petro akampeleka mpaka nyumbani. Hata wewe mtu wa Mungu, minyororo yako, shida zako, mateso yako, maumivu yako, Mungu ana uwezo wa kuyaondoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anachohitaji tu ni wewe usogeze moyo wako kwake, ni wewe umfuate kama anavyosema njooni kwangu ninyi nyote. Ni wewe upeleke shida yako kwake kama Petro. Yamkini alimwambia Mungu, nitazame huko niliko, niangalie huko gerezani. Lakini tunaona kwamba wako makundi makundi ya watu wa Mungu waliokuwa wamejikusanya wakiomba kwa ajili ya Petro. Ni mara ngapi umepiga magoti kuomba kwa ajili ya watumishi wako? Wakati mwingine tumewarushia maneno mabaya, wakati mwingine tumewasema vibaya, wakati mwingine tumewanena, tumewapiga vita, lakini tumeshindwa kuwaombea. Wapendwa watu wa Mungu, hakuna mtumishi anayeweza kujiombea. Atapiga magoti, ataombea familia yako, atapiga magoti, ataombea shida yako uliyomshirikisha. Hawezi kujiombea. Wewe ni mara ngapi umewaombea au umebaki kurusha midomo na kuwasema vibaya? Na hakuna dhambi baya kama kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Hakuna, nikwambie mtu wa Mungu, ni laana kwenye familia yako. Mungu ana makusudi ni kwa nini amewaweka. Mungu anajua ni kwa nini alimchukua muuaji akamfanya kumtumikia. Mungu anajua ni kwa nini alimtumia Daudi. Mpaka leo tunatumia historia yake, lakini Daudi alikuwa anaongoza kwenye uzinzi na uasherati. Mungu anajua ni kwa nini, anajua ni kwa nini alitumia kidhaifu akakifanya kupeleka kusudi lake. Usinyanyue kinywa chako kuwasema watumishi wa madhabahuni, piga magoti waombee. Inawezekana ukachukulia ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Ni kwa nini Mungu alisema atakayemnyoshia mdogo wangu huyu kidole ni heri afungiwe jiwe kubwa akatupe baharini? Ni kwa nini alisema hivyo? Anajua. Ni wajibu wako kushikilia mikono ya Musa, ni wajibu wako. Maanake ukiiachia lazima naye atalegea, shetani atampiga, adui atampiga. Wewe umekaa huko umeshangilia na shetani, umemsema shetani, amechukulia yale maneno, amempiga, alafu unasema mtumishi hana upako, atautoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Huo ni mzigo, ni dhambi, tua. Achana nayo. Usinyanyue kinywa chako kulisema kanisa. Mungu anajua ni kwa nini ana kanisa. Amsema mtumishi alafu kesho anamtangazia msamaha wa dhambi. Hujui ana mkataba gani na Mungu wake. Hujui ni kwa nini Mungu karuhusu hilo. Hujui ni kwa nini Mungu kampitisha hapo. Ile mizigo yote ya dhambi ambayo tunaibeba, hebu tuitue msalabani ili tubaki huru, familia zetu na watoto wetu wawe huru.